Wa Dar es Salaam wanaotumia vivuko vya Magogoni na Kigamboni wameitaka serikali kuboresha hali ya vivuko hivyo kutokana na uchakavu, hali inayoweza kusababisha maafa.
Kauli za wananchi hao zimekuja kufuatia taharuki iliyotokea jana kwa wananchi wanaotumia vivuko vya MV Magogoni na MV Kigamboni, ambapo kivuko kimoja kilikwama majini wakati kikiwa kimejaza abiria, hali iliyoleta hofu kubwa kwa abiria hao. Wakizungumza na Channel 10, wananchi hao wamesema kuwa hali hiyo ilisababishwa na uchakavu wa vivuko hivyo, huku wakiitupia lawama serikali kwa kushindwa kuboresha vivuko hivyo licha ya tatizo hilo la uchakavu wake kufahamika na mamlaka husika.
Pantoni kama unavyoziona hizi pantoni kwa kweli zimechoka, ni mbovu, na siku nyingi wananchi washazilalamikia. Siku nyingine zinakwenda mpaka kwenye maboti kule, siku nyingine zinataka kuzama. Tatizo lililopo kubwa ni kwamba hizi mashine, unajua boti imetengenezwa mashine kwa mfano nne. Sasa unapotumia mashine mbili ni kosa kubwa, kwa hiyo zinakuwa za yumba. Sasa sijui wanazipumzisha mashine nyingine, sio kwa sababu gani? Hii ni tatizo.
Tunakuwa na mashaka na maisha yetu kwa sababu vinapata nani, tunapata mateso madogo madogo, tunakaa muda mrefu, saa nyingine vinapoteza mwelekeo. Kwa kifupi, tunashindwa kuelewa kwa nini serikali inashindwa kuangalia hili tatizo na kutuboreshea vitu vingine. Hatujajua kwamba ni ubovu wa vifaa au ni miundombinu, yaani hatujaelewa ni kiasi gani.
Watu walikuwa wamebanana, kwa hiyo ile ni hatari. Hebu niambie, mtu amekaa pale kwenye nani, kwenye mlango pale, si anaweza akafa? Si anaweza akaumia? Eh? Wanatusaidia kweli, tunavuka kwa sababu tuna mahali pengine pa kuvukia, ni hapa lazima tuvuke. Lakini tunamuomba Rais wetu Magufuli afungue daraja.
Kufuatia malalamiko hayo, Channel 10 ilibisha hodi ofisi za wakala wa ufundi na umeme nchini TEMESA kwa lengo la kupata ufafanuzi kuhusu hali hiyo, ambapo mtendaji mkuu wa TEMESA Mhandisi Marcellin Magesa alikuwa na haya ya kusema.
Kivuko chetu cha Magogoni wakati kimetoka Kigamboni kuelekea Magogoni, kilipokuwa kimeegesha katika gati lake, pampu jeti zake zilishikwa na takataka baharini. Kwa hiyo kivuko kikashindwa kuweza kufanya safari yake. Kwa hiyo nahodha alimwarifu mkuu wa kituo, na mkuu wa kituo akaomba msaada kupata boti, na ile tugboat ilisaidia kile kivuko kuweza kufika upande wa Magogoni. Na baada ya hapo madivers wetu waliingia na kutoa matakataka na kivuko kikaanza safari zake kama kawaida.
Amesema serikali inatambua wingi wa watu wanaotumia vivuko hivyo katika jiji la Dar es Salaam, ambapo amesema serikali iko mbioni kuongeza kivuko kingine mnamo mwezi wa 8 mwaka huu.
Tuna vifaa vya kutosha vya uokoaji ambavyo vinatosha kabisa, lakini yale maelekezo ni muhimu kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo tunapowaomba kwamba jamani, pungueni kwenye kivuko kimezidi, wawe watusaidie tu, kwa sababu wakitusaidia tunaenda spidi na tunaweza tukatoa huduma vizuri.
Mtazamaji wa Channel 10, hali ya kivuko katika eneo hili la Kivukoni imetengemaa baada ya hali ya taharuki ya sintofahamu iliyotokea hapo jana katika eneo hili. Nikiripoti katika eneo hili la Kivukoni jijini Dar es Salaam, mimi ni Kisa Mwekena wa Channel 10.